Habari leo tutakuletea dalili za afya mbovu ya tumbo. Ukiona dalili hizi basi jua tumbo lako aliko sawa kabisa. Dalili namba moja ni kuvimbiwa mara kwa mara. Kama utaona tumbo lako linavimba mara kwa mara, jua mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula sio mzuri au sio salama kabisa. Lakini pia macho na ngozi kuwa vya njano. Tunasema kwamba mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula ukiwa vizuri na unaweza ukachakata chakula ukaweza kutoa nutrient ambazo tunazihitaji, basi utakupa afya nzuri ya macho na ngozi. Ila ukiona ngozi imebadilika, inaweza ikawa mfumo wako mmeng'enyaji wa chakula au ikawa changamoto ya ini kuwa na shida. Lakini pia maumivu ya tumbo na maumivu makali au moto tumboni, basi dalili ya afya mbovu ya tumbo. Kuharisha na kufunga choo mara kwa mara. Unaharisha lakini pengine unapitia hali ya constipation, kupata choo kigumu na pengine upate choo kabisa. Hiyo ni changamoto inayoashiria kwamba tumbo lako haliko sawa. Lakini pia kuhisi tumbo lako limejaa, umejawa gesi, lakini pia wengine wanakuta tumbo linajaa bila kula, hiyo ni ishara ya gesi na kuvimbiwa kwamba tumbo lako haliko sawa. Kupungua hamu ya kula, vidonda vya tumbo vinakuwa vimeanza ambavyo vinapatikana kwenye utumbo mdogo kabisa. Lakini pia kichefuchefu, gesi, lakini pia na kukoroma usiku, jua tumbo lako aliko sawa. Harufu mbaya mdomoni, nimekuwa nikiwaambieni ukiona una harufu sana mbaya mdomoni usikimbilie tu kununua dawa za hakikisha tumbo lako linakuwa salama. Lakini pia mwisho, kuchoka bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu sumu mwilini ikiongezeka kutokana na usagaji mbovu wa chakula utaweza kuhisi kuchoka bila sababu. Tuambie ni dalili zipi mbaya ambazo umeshaziona zinazosababisha, zinazokuonesha kwamba tumbo lako haliko sawa. Kama unahitaji msaada zaidi, wasiliana Dr. Jimmy kupata msaada. Karibu.